Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Leila Mohamed, anasema ujio wa kampuni ya ndege ya KLM hapa visiwani Zanzibar kutaimarisha uchumi wa Zanzibar katika sekta ya utalii, ambapo itaweza kuziba pengo kubwa la ujio wa watalii Zanzibar lililosababishwa na mlipuko wa maradhi ya corona. Ni katika uwanja wa ndege wa kitaifa hapa Zanzibar majira ya saa 3:15, ndege ya shirika la ndege la Ufaransa kampuni ya KLM imetua kiwanjani hapa ikilenga safari za moja kwa moja kutoka Amsterdam hadi Zanzibar mara mbili kwa wiki, kunatoa ishara njema katika uchumi wa Zanzibar, hasa sekta ya utalii.
Kuja kwa KLM itatutoa katika dimbwi maybe la watalii ambao tunao ambao tunasema ni low quality, lakini watatuletea wale watalii ambao ni standard yao ni kubwa, na bila shaka uchumi wa Zanzibar utakuwa.
Kama ilivyo kawaida ya Zanzibar na hasa katika viwanja vya ndege, inapowasili ndege kwa mara ya kwanza huwa inakaribishwa kwa kumwagiliwa maji, kisha hukaribishwa wageni kwa ngoma za asili, na hapa wageni wamejimwaga kuburudika wakiongozwa na waziri wa utalii na mambo ya kale. Mwakilishi wa KLM anaimani wa ujio wa ndege yao hapa Zanzibar itafungua ukurasa mpya wa mashirikiano sambamba na kuimarisha huduma zitakazowasaidia Wazanzibari kuongeza vipato.
It will boost anybody who's associated with tourism. When you think of restaurants, when you think of hotels, when you think of all the beautiful resorts that are here. So for sure, this will contribute in such a way to Zanzibar.
Ndege hii imewasili ikiwa na wafanyakazi mbalimbali kutoka katika vituo kadhaa. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kupitia YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Sumaiya Simai, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.